Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Leo ni siku njema kabisa, eh? Leo kabisa tunayo furaha kabisa. Acha nikuambie tu kama mambo ni hatari kabisa, eh? Hapa mambo ni hatari, mambo ni kem kem kabisa, tukikupa moja kwa moja mambo ya siku ya leo. Na ninawashukuru nyote ambao mmekuwa katika nchi ya Ulaya, nikiwashukuru nyote ambao mmekuwa katika nchi za Afrika, nikiwashukuru nyote ambao mmekuwa mahali na mahali kabisa. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi 5 juu ya 5 kabisa, 10 juu ya 10, nikiwa pamoja nanyi hapa kwenye microphone ya Holly Official. Niko hapa kabisa, ni number one. Mimi ni Kolomboka kama vile mnavyoona, mimi ni ule ule tu Kolomboka ambaye niko pamoja nanyi kabisa muda huu. Ewa, Mambo ni danger, mambo ni hatari, mambo ni kukupa na kukupa, ni vile mambo ni kukupa na kukupa. Niko hapa kwenye studio yetu ya Holly Official, niko hapa kwenye studio yetu ya Holly Official kabisa, nikikupatia moja kwa moja, nikikwambia tu kama leo kabisa nilikuwa ndani ya kazi ya mingi sana, nilikuwa ndani ya kazi ya mingi kabisa nayo ewan kabisa, lakini Mungu anaendelea kutusaidia, Mungu anaendelea kutusaidia kabisa. Mungu anaendelea kutusaidia kukua. Jana usiku masasi ilikuwa mingi usiku kabisa, na tulijiuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Ni kitu gani kinachoendelea? Na leo tulipata habari ya huzuni kidogo kwa ajili ya familia yetu. Tumempoteza mtoto wetu, naye ni Baba Safari ambaye kabisa alimpoteza mtoto wake, alimpoteza kabisa, alipigwa masasi, lakini tunamshukuru Mungu sababu labda kesho nitaendelea kumuita kwanza nisikie ni kitu gani kinachoendeka, nisikie ni kitu gani kinachoendeka kabisa. Baba yetu kule ambapo anapokuwa kabisa, nisikie ni kitu gani kinachoendeka kabisa huko kwenye kilio. Na ninajua watu wengi ndani ya familia wamempatia pole pole kabisa, hayo ameipata kabisa, na mimi tena nimeongeza pole. Habari kilio kimeendeka ama imekuwa namna gani? Baba yetu uwe mwenye kuwa na pole kabisa. Kijana wetu alikuwa kwenye mapambano, sasa bahati mbaya akapatwa na msiba, lakini basi ni vile naye ni hero ndani ya hero wengine wote ambao wanakuwa wakipigania nchi na wakifariki kwa ajili ya nchi. Hao wote tutawakumbuka kabisa, wala hamtatoka kwenye moyo wetu, najua vile kabisa. Ni vile ndugu zangu. Aha, mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Hii ni huzuni ndani ya familia, na ninapatia watu wa familia wote pole ambao wanakuwa mbali na karibu, nikiwaambia tu kwamba tuvumilie, mambo yote itakuwa mazuri tu. Najua ile kabisa mambo yote itakuwa shwari tena mazuri sana kabisa. Acha nisalimie watu mbalimbali na nisome hata mesaji ya watu mbili. Niliwaambia kama tunaanza sasa kazi vizuri na tukisoma mesaji vizuri kabisa, na hapa itakuwa mzuri sana tena sana kabisa, eh? Aha. Nikisoma mesaji ya mmoja ambao wanaita Lubala, Namungo Lubala, eh? Namungo Lubala anasema wamepata kipigo kitakatifu. Twirwaneho Mgumino Nderahamwe mujinue tena, waza waza, bravo bravo. Huyu kabisa ni ndugu ambaye amesema kabisa wamepata kipigo kitakatifu. Wale wagaidi wamepata kipigo kitakatifu. Huyu naye anasema nini? Anasema alisema kweli, ulisema kweli baba, apres vita takuwa bodyguard wako baba, sababu nakupenda sana. Aha, patriote mwenye ana boga na kusema wewe ni sujaa. Merci mingi. Uni Amuri ya haya anasema nyuma ya vita atakuwa bodyguard wangu.
Yani atakuwa nikala pale pembeni na mie huku bodyguard kabisa. Hii ni kitu nzuri sana na inanifurahisha. Wakati ambapo wewe mwenyewe umesema guard ni kitu ya mzuri sana, ni mzuri sana, atakuwa garde corps mu français, garde corps. Michel Shaya anasema hivi, Kanambe anaogopa nini wakati yeye mwenyewe alitoa taarifa kwa kujiamini na kusema anarudi nchini Kongo? Na kama mwana nchi amechagua kufikia Goma. Anawaza haya masikio yetu ni tumashimu atusikie au? Unasikia sasa anasema aseme iko saka bila Isaiah sema masikio wetu ni mashimu mwenye abusikia yake. Ndio vile anasema bwana. Ah, ni nani huyu? Ni Michelle huyu kabisa, aseme iko sasa Tanzania kama umasikio wetu umasikio wetu ni nani? Ni mashimu tu uko pale, ndio alikuwa anadhania, kumbe unasikiaka. Hapa kabisa naambia Papa Michel kabisa, tunakusalimu mahali ambapo uko, tukisema jambo kwako kabisa. Tunakupatia 5 juu ya 5 kabisa. Nanga Christelle anasema nini? Courage, courage Kolomboka oye. En tout cas vraiment na mimi nasema asante sana. Nyota Ramadhani anasema nini? Aseme Kolomboka tupe mbichi, tupe bisodo, mupate bisodo leo nimewapa butamu. Yani nimewaletea mabutamu kabisa, inabidi mpate butamu kabisa, kila mtu apate butamu yake. Na hapa ni kitu ya mzuri sana kupatia butamu. Anita mali yetu Anita anasema nini? Niko hapa kaka, weye njo dawa ya mamedia za Banyarwanda. Mie njo dawa zabo papa. Kabisa mimi ni dawa. Mimi ni dawa ya ile mamedia yote, ma fake news zote tunazikatakata. Aha. Baguma Justin anasema nini? 18 ans ya bwizi na gisi mali ya bwizi haifai. Shetani anawaambia aanze zitupa sasa ovyo. Mali ya bwizi haifai kabisa, na nyinyi mnaona kama mali ya bwizi haifai kabisa. Na hapa tunaingia katika habari zetu za siku ya leo kabisa, nikikwambia kama wazalendo wanaendelea kabisa kufanya na kumfyeka adui kiasi kikubwa, nikikwambia tu ya kwamba wanaendelea kufanya hatua kwenye hatua kabisa hapa Nyangezi, na hata wanaanza sogelea ngambo ya Nyantende tena vizuri. Maraba hii haiko kupiga kurudia, hii ni piga kaba, operation piga kaba. Hii ni operation piga kaba, hakuna mza. Yani ni kusema tunakuwa kabisa kwenye operation piga kaba bila shaka kabisa, tukiendelea kabisa kupiga moja kwa moja, tunapiga na tunakaba, tunapiga na tunakaba. Na hapa Bukavu leo walishinda ndani ya wasiwasi mkubwa, walishinda ndani ya wasiwasi kabisa, ambao ni wasiwasi mkubwa sana kabisa, ambayo iliendelea kuonekana ndani ya hawa magaidi. Walishinda ndani ya wasiwasi kubwa kabisa, na hii wasiwasi iliendelea kuonekana ndani yao kubwa sana tena sana. Yaani unaona kuna mambo mengine inalomba tu kusemaka ukweli. Wa hawa Warwande hawana nguvu. Hawana nguvu. Mimi ndio niko nakwambia kama hawana nguvu. Hawana nguvu. Ni chai ya rangi. Ile niko nakwambia ni chai ya rangi. Wanapata cha mtema kuni. Hatukubaia, hatukubaia, hatukubaita. Mulijile, mulijile, mulijileta. Hatukubaita, mulijileta na kabisa inabidi tuwaoneshe kama hatukubaita. Hatukubaita. Donald Trump anaambia Rwanda, anaiambia ya kwamba itoe majeshi Kwa siku 3 tu, wanawapatia siku 3. Kama hawatoi majeshi watapata cha mtema kuni. Na kunaonekana majeshi wa Amerikano ambao ni wa Blackwater wamekuja kabisa katika shindo kubwa, wakija hapa nchini Kongo kabisa, wakija kusaidia Kongo kwa kuonekana kabisa na nguvu tele. Na hawa wa Blackwater ni special force kabisa ya aerienne pamoja na space force ambayo inasaidia kwa mambo ya ndani. Yani ni kusema ya kwamba ni wa special force ambao kabisa wamekuja kupiga na kuonesha ya kwamba mambo ni mambo kabisa. Mimi ni wako Kolomboka, kama vile unavyojua na kama vile unavyosikia kabisa, nikiwa hapa kwenye studio yetu kwa siku hii ya leo, nikikupa bisodo moja kwa moja, nikikwambia ya kwamba mambo ni hatari. Yani nikwambie tu kama mambo ni hatari kabisa. Na hapa kabisa tunaendelea kabisa tukikupa moja kwa moja bisodo. Bisodo. Asa bisodo, nikwambie bisodo gani leo imepatikana? Wazalendo katika kupigana kwao na hawa wagaidi wa M23 imeonekana ya kwamba kabisa walikuwa kabisa wa M23 walikuwa wenye njaa kubwa sana. Wakati walipokuwa wakipigana, waliingia ndani ya shamba la miwa ya mama Nyabintu. Mimi nakwambia Mungu we, baliingia mshamba ya mama Nyabintu kule ngambo ya Nyantende kule, walikata miwa ile, walikula miwa sanguruwe. Mimi nakwambia walikuwa njala ya mi. Mungu anasema bazalendo biko njala. Me aba babwana njo biko njala mubaya sana. Mubaya sana kabisa, biko njala moya ya hatari sana. Biko njala moya ya nguvu sana. Ndio maana bwana kabisa waza mpige shenzi. Mpige hapo, mpige shenzi kabisa. Ndayizera Ndubashe, Ndayizera Ndubashe, na kusalimu sana kote kwenye huko kabisa, nikikwambia kama mimi niko pamoja na wewe kabisa. Didier Bianga, mimi nakusalimu sana nikisema asante, kama vile naona sema asante sana, na nikikwambia ya kwamba niko pamoja nanyi 5 juu ya 5 kabisa, wala sitawaachilia kabisa. Leo inabidi tunapiga bisodo kabisa, shie bote pamoja. Kabisa mambo iko matata. Mambo iko matata kabisa, kama vile mnavyoona Holly Officiel kabisa inaendelea kupanda zaidi. Yani nikwambie kama ni kupanda njo kupanda, hakuna kurudi nyuma. No recul. Donc ni kusema ni kupanda, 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 tunapanda tena tunapandilia. Hapa ni kupanda tu, hakuna tarudi nyuma, tunaenda mbele sisi wazalendo. Haturudi nyuma bali tunaendelea mbele kabisa, tukikupatia moja kwa moja bwana. Acha tukupe bisodo. Mimi nakwambia wajamaa, njala inawaua, njala kabisa. Njala inaua wajamaa hapa kabisa. Nikwambie tu kama mambo yao ya njaa imekuwa magumu sana. Yaani nikwambie kama njala inaua wajamaa hapa kabisa. Ingelikuwa vema kabisa warudie kwabo. Na kwabo hakuna kitu, watatosha wapi? Watakula nini? Mambo ni danger. Nikwambie tu kama sisi wazashu hatutarudi nyuma, bali tunapiga vita vilivyo vyema na tunaendelea mbele bila kuchoka. Ni kusema ya kwamba tunaendelea kabisa kupaza sauti yetu bila kuchoka. Shie njo dawa yabo. Shie njo dawa yao. Oh, sisi njo dawa yao bwana. Sisi ni dawa kabisa. Ukitafuta dawa ni sisi dawa. Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Ukitaka kupata namba yetu, ili kwamba upate Andikia ama kutuambia jinsi unavyotaka ama kutupatia shauri mbalimbali ama ndani ya familia yetu, hakuna shida, weye tu utaponda pale kwenye banaandika Holly Official, pale kulogo yetu banaandika Holly Official, unaponda pale. Unapoponda pale hapa kabisa utakuwa mwanamemba, utaona namba yetu na hapo utaniandikia tu, nitakujibu haraka sana kwa wakati tena. Labda nikikawa ndakuwa niko nafanya kazi, lakini kwa wakati tena, kwa wakati nitakuwa nikikujibu bila shaka, ndugu yangu. Nitakuwa nikikupatia pesa moja kwa moja na kujibu jinsi unavyoniuliza na jinsi unavyotaka. Blackwater hawa ni wa mercenaires américain ambao kabisa Donald Trump anasema no, mwende kwanza kule mwangalie mambo jinsi ilivyo bwana. M23 kitia mza Blackwater itakuachia raji. Kitia blague, hakuna blague hapa kabisa. Ni kusema ya kwamba mambo inaendelea kwa makali. Kwa siku ya jana hawa magaidi walitafuta kudeborde tena waingie ndani ya Walikale. Unaki yenye balipata? Unaiwa kenye balipata? Hey, baba. Walipata cha mtema kuni. Walipata cha mtema kuni. Nakwambia hii ni kweli ndugu yangu. Walijaribu kuja kuangalia kama wanaweza tena wakafanye nini, lakini nikwambie tu kama walipata cha mtema kuni. Walipata cha mtema kuni sababu wao walizani kwamba watafanya gisi wanafanyaka tu, kumbe mambo haiko vile gisi bilikuwa mbele. Mambo imeisha kubadilika tayari. Njo walipata sasa cha mtema kuni. Yaani kama unasikiaka cha mtema kuni, walikipata. Walipata cha mtema kuni Walikale. Wakati ambapo walikuwa walisha deborde, wanaanza kutuma mabombe tena Mwalikale. Kumbe hawakukuwa mbali, balikuwa tu karibu karibu pale. Hawakukuwa hata mbali, balikuwa tu pale pale karibu karibu. Na hapa walipata, waliondolewa ndani ya mashimo. Huyu ni nani? Huyu ni Guidon Shimiray. Guidon Shimiray anawapiga kabisa huko ngambo za Walikale pamoja na Janvier Karairi kabisa, wanaendelea kabisa kupiga ini VDP na kabisa wanaendelea kupiga kabisa mpaka wanasikia cha mtema kuni. APCLS, batoto ya mama, batoto ya mama. Hapa hakuna blague, mimi nakwambia APCLS inakuwa na nguvu nyingi sana. Yaani inakuwa na nguvu nyingi nyingi, tena nasema nyingi sana kabisa ya kumpiga muovu shetani bwana. Inabidi muovu shetani apate cha mtema kuni. Asizani kama sisi ni mzaa, watoto wa Bwana, majeshi ya Bwana wanaendelea kufanya kazi hapa mu Nord Kivu. Kuanzia kesho kazi tunaanza asubuhi ya asubuhi, saa 4 mnapata, saa ngapi mnapata, yani inabidi tunatumika kama kawa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele, ni kwenda tu mbele, haturudi nyuma. Yani ni kusema tunapashwa kutumika kama kawa, na zaidi ya yote tutaendelea kuwa nawapatia kila kitu mnachokihitaji kabisa, na hapa itakuwa ni vizuri sana kabisa. Mimi ni wako ule ule tu Kolomboka ambaye niko pamoja nawe kama vile unavyojua ama unavyosikia kabisa, nikikupatia moja kwa moja habari yako ya siku ya leo. Yaani nikwambie tu kama kwa siku ya leo kabisa mambo iko mazuri sana ngambo yetu, na shida inaendelea kuonekana kwa adui. Anaendelea kurudi nyuma kabisa. Na hapa kabisa kwa siku ya leo, acha nikwambie kama wametia nguzo yao wametia hapa Mumosho, ndio kwenye nguzo yao iko. Na hapa contre attaque yao wanetia hapa ku masomo ya Panzi ya IEA Panzi, ndio kwenye banatia nguzo yao ya pili ama defense yao. Yaani ni kusema ya kwamba wazalendo tumeisha jua, tumeisha ingia ngambo yote, tuko tuna mtapata cha mtema kuni, mtasikia leo mambo jinsi ilivyo, mtapata tu. Yani tutaendelea kuwapa Mpaka mtasikia kenye kilitumaka munakuya hapa kwetu. Mtajiuliza na nyinyi ni kitu gani kilituma munakuya hapa kwetu. Ukitaka kujiunga nasi kupitia simu yako, unaweza ukaponde pale kwenye wanaandika Holly Official, Holly Official tu, yani ni pale ku logo.